Mgeni hajulikani alipo, hata jemedari ameshindwa kumpata.
Huu mchezo umeanza kunoga.
Mfalme wangu, nimekuja na ujumbe mzito sana kutoka kwa miungu ya himaya.
Ndio, nakusikiliza.
Usiku wa jana miungu imeonyesha maono ya kutisha sana. Nimeona damu ikitiririka ndani ya mito ya himaya, watoto wakilia, mashamba yakikauka na magonjwa pia yakienea kila sehemu.
Na sababu ya haya yote ni nini?
Maono yamenionyesha chanzo cha mkosi huu ni mgeni pamoja na Milamba mchuma dawa.
Hayo ni maono au ni tuhuma zako?
Mfalume, usinikate kauli kabla sijamaliza. Miungu imenieleza kuwa huyu mgeni amekuja na laana kubwa sana. Asipouliwa mbele wanaimaya wote, basi ufalme huu utaingia kwenye maangamizi.
Una uhakika na maono hayo?
Nipo tayari kusimama mbele ya miungu kurudia maneno haya.
Nenda. Kwa sasa nataka kuzungumza na Malkia pamoja na mzee wa baraza juu ya hili jambo.
Kama utakavyo mfalme wangu.
Machweo.
Ndugu zangu, mmesikia uvumi unaendelea kuhusu mgeni?
We naye nani asizojua taarifa hizi? Mbona zimetapakaa himaya nzima, na inavyosemekana ni kwamba mgeni anataka kumuua mfalme.
Mimi mnaniuzi mnavyokuwa nyuma nyuma kama sio na himaya wa Njenga. Ngojeni sasa niwape habari kamili. Binti Mfalme Zoya na Malkia wamemleta huyo mgeni kwa ajili ya kumuua mfalme.
Wewe una uhakika na hizo habari kweli?
Nina uhakika na habari ninazokuletea. Nishakuletea habari mbovu. Taarifa zote za himaya ninazo hapa. Na aliyenipa hizi habari nina uhakika naye kamili.
Maana hizo habari ni kubwa.
Ndio hivyo, hizo ndio taarifa zinazoendelea kwenye himaya yenu. Mimi ngoja niende huko mbele kwanza. Nikasambaze.
Mjomba, umeenda kwa mfalme?
Ndio, nimeenda.
Na ni nini kinachoendelea?
Bado hajafanya maamuzi. Ila kumbuka muda wetu unaisha. Yaani naona kabisa hataki chochote kimpate mgeni.
Kumbuka kwamba hatuna muda wa kupoteza. Tunatakiwa kwenda na wakati.
Ndio maana mfalme alitakiwa kufa kabla mgeni kupata dawa. Na tutampa kesi mgeni na Milamba kuwa wao ndio wahusika wa kifo cha mfalme.
Hivi unataka kuniambia na watu wataamini?
Kuhusu watu kuamini ni kazi ngumu, ila tutawajengea mazingira ya kuamini ili lawama zote ziende kwa mgeni na Milamba.
Hii itakuwa salama katika upande wetu kuliko mfalme apone. Ni bora iwe hivyo.
Sawa.
Umefanya kazi nzuri sana.
Asante binti mfalme. Kama kuna kazi nyingine wewe niambie tu, nitaifanya kazi yako vizuri tena kwa ufasaha zaidi.
Endelea kusambaza hizi habari, ila hakikisha mtu yoyote asijue kama mimi ndio niliyekupa hii kazi.
Ondoa shaka juu ya hilo binti mfalme.
Sawa.
Naona umeanza kuelewa mchezo eh?
Ndiyo.
Wanaimaya wataanza kumchukia Zoya na mama yake.
Na huo ni mwanzo tu. Inabidi tuendelee kuchochea moto. Nia yangu ni malkia mkubwa avuliwe madaraka na atolewe nje ya himaya.
Lazima tufanye hivyo. Sitaki tena kumtegemea jemedali. Kama hawezi kuwa upande wangu, basi kiti cha ufalme nitakikalia mimi mwenyewe.
Hiyo ni safi. Nimependa zaidi.
Jemedari anakutafuta kila sehemu.
Nilitegemea hivyo.
Na mtabiri naye anasambaza taarifa kwa wanaimaya kuwa wewe na mgeni mna mpango wa kumuua mfalme.
Wameanza kuogopa na kuamua kutumia silaha ya uongo ili kututia mikononi mwao.
Usijali. Nitahakikisha wewe na mgeni mnakuwa salama. Na vipi kuhusu mlinzi mpya? Amekiri?
Ndiyo, malkia mdogo ndiye aliyemtuma.
Nilijua tu.
Hodi. Mama Sumu.
Abe! Kumbe bado nakumbuka njia ya kuja kwenu.
Sijaja kwa ajili ya mazungumzo ya kifamilia.
Sikutegemea ujio wako. Haya, kuna shida gani?
Mjomba ameniambia uandae sumu itakayemuua mfalme moja kwa moja.
Wewe ni kama baba yako.
Usinikumbushe mambo ya nyuma.
Kwa miaka yote hiyo bado haujanisamehe tu.
Nimekuja kwa ajili ya kazi na si vinginevyo. Fanya hivyo nilivyokuambia.
The Kingdom. The Kingdom. The Kingdom. The Kingdom. The Kingdom. The Kingdom. The Kingdom.
Mgeni yuko wapi?
Mgeni yupo sehemu salama.
Asante miungu ya himaya.
Na zaidi ya hapo, amepata dawa ya mfalme. Hivyo yupo kule anaiandaa. Ametaka nije niwape taarifa ili msife moyo.
Kweli?
Ndio.
Nataka kumuona.
Binti mfalme, walinzi wa jemedari wamesambaa kila sehemu. Hivyo wakikuona wewe unaelekea, basi watajua moja kwa moja ni wapi mgeni alipo.
Lakini
Binti mfalme, usalama wake ni muhimu kwa sasa. Mpe taarifa hizi Malkia. Mimi narudi kumsaidia na kumlinda mgeni.
Sawa. Ila hakikisha anakuwa salama. Kitu chochote kibaya kikimpata, sitakusamehe.
Nitalikumbuka hilo binti mfalme.
Tumsubiri mama arudi. Na imani nikimpa hizi taarifa atafurahi sana.
Tumejua chanzo cha uvumi unaosambaa ndani ya himaya yetu.
Ni nani huyo? Nani anayesambaza habari za malkia wangu mtarajiwa?
Ni watu wa binti mfalme Lulu.
Binti mfalme Lulu? Shenzi! Shenzi!
Toa amri yako jemedali, amri yako ni deni.
Nisikilize. Hii kazi nitaifanya mimi. Nenda katika himaya, kawaambia wana himaya, yoyote atakayesambaza maneno ya uongo juu ya binti mfalme Zoya, nitamkata ulimi yeye pamoja na familia yake. Shenzi!
Sawa jemedali.
Ni bora afanye kila kitu ila si kumgusa binti mfalme Zoya.
Ni mbaya, itakuwa mbaya katika upande wake.
Dedan ameleta habari njema mama. Mgeni yupo salama.
Unasema kweli? Yu wapi sasa?
Wapo mafichoni wanatengeneza dawa. Alikuja kutupa taarifa ili tuwe na amani.
Dedan ni jasiri na ni mpiganaji mzuri. Nina uhakika ataweza kumlinda.
Natumaini atakuwa amefuata moyo wa baba yake.
Malikia, kuna uvumi unaendelea himayani.
Kuna nini?
Wanasema wewe na binti mfalme Zoya ndio mlomleta mgeni ili amuue mfalme.
Unasemaje?
Nini?
Kila mwanahimaya anajua hilo. Uvumi umetapakaa kila sehemu.
Wewe umepata wapi hizi taarifa?
Hii si bahati mbaya. Bila shaka kuna mtu amezalisha huu uvumi.
Wanawezaje kutusemea hivyo mama? Nawezaje kumfanyia hivi babangu wakati mimi ni mtoto pendwa kwake?
Njoo binti yangu. Wewe bado ni mdogo. Kumbuka hili. Maneno yasiyo silaha ya kukuua au kukukatisha tamaa. Hii ni sehemu yetu kwa maisha ya kifalme. Lazima kutakuwa na maneno ya uvumi tu. Ila kuwa jasiri binti yangu, yatapita. Niamini mimi. Unajua nini cha kufanya.
Kama utakavyo Malkia.
Tayari na Himaya wameanza kuamini Zoya na Malkia wana njama juu ya mfalme.
Lakini hiyo haitoshi.
Una mpango gani mwingine?
Nataka wanahimaya waandamane.
Waandamane?
Ndiyo, nataka kuzifanya sura za wanahimaya zimshawishi mfalme awaondoe madarakani Zoya na mama yake.
Safi. Hilo litakuwa pigo kubwa sana kwao.
Mtabiri amekuja hapa, anadai amepata maono kuwa mgeni anataka kuangamiza himaya.
Hiyo ni hofu yake inayozungumza. Kama kweli angekuwa na uwezo wa kuongea na miungu, basi miungu ingemwambia dawa ya ugonjwa wako.
Bila shaka anajua mgeni yuko mikononi mwetu.
Sio hilo. Tayari anajua kuwa mgeni anaweza kukutibu. Ndiyo maana yeye na jemedari wanahangaika kumtafuta mgeni bila mafanikio. Wameona njia pekee ni kukudanganya ili kutaka kumuua mgeni.
Kinachonipa wasiwasi, anawapa maneno ya uongo machifu ili wanishindikize kumuua mgeni.
Kama mgeni akikutibu na ukarudi katika hali ya kawaida, tutaona kama mtabiri atakuwa na nguvu juu yetu.
Itisha kikao cha machifu ili nione watalizungumziaje hili jambo. Bila shaka wako watakaokuwa na hekima na wengine watakuwa upande wa mtabiri. Ni muda mzuri wa kujua nani yupo upande wangu.
Hii ndio sumu uliyoitaka.
Ina nguvu kiasi gani?
Matone mawili tu yanatosha kumuua ndani ya nusu saa.
Vizuri sana.
Ukifanya kosa hakuna atakayepona. Nahisi unalijua hilo.
Hakutokuwa na kosa lolote. Nitakuwa makini.
Nini maana hii?
Utajua majibu mbele ya Malkia. Utaongozana na sisi au tukuburuze?
Nitaenda mwenyewe.
Nimekuwa nikichunguza ukaribu wako wewe na mtabiri. Najua nyie ni ndugu, lakini kuna taarifa nimezipata. Kuna jambo mnaliandaa ambalo sio jema.
Nimekuwa nikitibu watu kwa miaka mingi sana Malkia, na kila mtu anajua mimi ni mtu mwema. Na kuhusu mtabiri, yule ni kaka yangu. Tukikutana huwa tunaongea mambo ya kifamilia.
Oh, mambo ya kifamilia au ni kuhusu jemedari?
Hapana, nilimpelekea dawa maana hajisikii vizuri.
Muongo.
Kwa hiyo unataka tuamini kwamba ulikwenda usiku mkubwa kwa siri kwa ajili ya dawa za kawaida?
Hivyo ndivyo ilivyo.
Najua we ni mama mzazi wa jemedari.
Sasa hilo lina uhusiano gani na hili?
Huenda linao au halina, lakini nataka kujua wewe na mtabiri mnaficha nini?
Sina cha kuficha.
Umeonekana mara nyingi ukikutana naye kwa siri.
Ni mgonjwa wangu kama wagonjwa wengine, na pia ni ndugu yangu. Sasa hapo shida iko wapi?
Naona bado una kiburi. Embu mchukueni.
Mnanipeleka wapi?
Sehemu salama.
Jemedari akilijua hili
hawezi kujua jemedari, hata mtabiri pia hatojua.